Swali hapa nimeulizwa. Kuna mtu kanitumia swali hapa kwa njia ya message, na mimi naona ni vizuri nikalitengenezea kipindi kwa ajili ya manufaa ya watu wengi wanaonifuatilia. Swali nasema hivi: je, mafuta ndiyo chanzo kikuu cha presha, kisukari au moyo? Narudia, mafuta ndiyo chanzo kikuu cha presha, kisukari au moyo? Sasa tumezoea kusikia hivyo tangu tunakuwa tunaambiwa, usile mafuta mengi, mafuta yatakuletea matatizo ya presha, mafuta yatakuletea matatizo ya moyo. Lakini leo nataka nikupe jibu la kitaalamu kabisa. Sio kweli. Mafuta sio chanzo cha presha, mafuta sio chanzo cha kisukari, mafuta sio chanzo cha moyo, matatizo ya moyo. Kwa sababu tunasema mafuta asilia, mafuta asilia. Ukitumia mafuta asilia, let's say umetumia mafuta ya parachichi, umetumia mafuta ya nazi, umetumia mafuta ya mzeituni, huwa yanaenda kuchochea prosesi moja ndani ya mwili inayoitwa ketosis. Maanake huwa yanaenda kuchochea mwili uanze kutumia hayo mafuta kama chanzo cha nishati. Sasa mwili ukianza kutumia mafuta kama chanzo cha nishati, ndo uponyaji unaanza kutokea. Kwa hiyo mafuta mazuri ni tiba kwetu. Mafuta mazuri ni tiba kwetu. Ndo maana mimi katika programu yangu nasisitiza watu kula mafuta. Kula mafuta kwa wingi iwezekanavyo, lakini hakikisha mafuta unayokula ni mafuta safi. Ndo maana wanasema katika mlo wako wote ule hakikisha parachichi lipo. Kama hakuna parachichi, basi hakikisha mayai yapo ya kienyeji, kwa sababu kwenye mayai kuna mafuta mazuri, kwenye parachichi kuna mafuta mazuri. Lakini kama hayo yapo, basi hakikisha unatumia mafuta mazuri kupikia. Hakikisha unatumia mafuta ya nazi, hakikisha unatumia aidha mafuta ya mzeituni, lakini unaweza ukatumia mafuta ya wanyama kama samli. Hakikisha hayo. Sasa tuangalie haya magonjwa, tumeona kwamba hayasababishwi na mafuta. Sasa tuangalie ni kitu gani kinasababisha haya magonjwa. Tuanze na pressure. Pressure ya kupanda inasababishwa na nini? Namba moja, pressure ya kupanda inasababishwa na kula wanga mwingi, hasa simple carbohydrate. Hapa tunazungumzia kula wali, kula mikate, kula chapati, kula sambusa, kula tambi, kula ugali. Yani simple carbohydrate ndio chanzo kikuu cha pressure kupanda, kwa sababu huwa hivi vyakula vikiingia ndani ya mwili huwa vinabadilika kuwa mafuta yasiyoonekana ndani ya mishipa ya damu. Huwa vinabadilika kuwa mafuta. Na hayo mafuta sasa yakiingia ndani ya mwili, kumbuka hayana kazi yoyote. Yanasubiri siku wewe usile chakula yatumike kama source of energy. Na bahati mbaya wewe kila siku unakula wanga. Kwa hiyo unakuta una mlundikano wa mafuta ambayo yametokana na wanga kwa muda mrefu. Mwisho wa siku pressure inapanda. Lakini pressure pia inasababishwa na mishipa kuwa midogo. Mishipa ya damu inakuwa midogo. Kwa hiyo damu inapita kwa nguvu, damu inapita kwa nguvu na kwa msukumo mkubwa. Kwa hiyo pressure inapanda. Lakini sababu nyingine inayosababisha pressure ni uzito kupita kiasi. Ndio maana wanafunzi wangu ama watu wanaokuja kwenye kliniki yangu, kama ana uzito mkubwa, watu tunaanza kwanza namna ya kubomoa mwili wake. Tunaanza namna ya kumwezesha uzito wake upungue. Kwa hiyo uzito mkubwa, msongo wa mawazo, ndio maana kwenye programu zangu zote zile nimeweka pia kwenye hatua nadhani ya kwanza ya kutibu magonjwa ya presha, kisukari na moyo, kwenye kipengele cha tatu tumeweka namna ya kuzuia msongo wa mawazo au namna ya kuepukana na msongo wa mawazo. Lakini pia kingine, kutokunywa maji ya kutosha huchangia presha kupanda. Kwa hiyo hizi ndo sababu zinazosababisha presha ipande na sio mafuta. Tumeona wanga na sukari vinasababisha, tumeona mishipa kuwa midogo inasababisha, tumeona uzito mkubwa, msongo wa mawazo na kutokunywa maji mengi.
Lakini tuangalie kisukari. Je, kisukari inasababishwa na nini? Kwa haraka tu, simple. Kisukari pia inasababishwa na kula vyakula vya wanga, kula vyakula vya sukari, na sana sana vyakula vyenye sukari nyingi. Hivi vyote huchochea kongosho kuchoka. Vyote vinachochea kongosho kuchoka, kwa sababu kongosho muda wote tu inategemea sukari iingizwe ndani ya mwili, na sukari ikiingizwa ndani ya mwili kongosho haliwezi kutulia, lazima litaanza kuproduce homoni ya insulini ili iweze kuconvert ile sukari. Baada ya muda linatulia, baada ya kama masaa mawili unakula tena, kongosho linaanza kufanya kazi, baada tena ya masaa matatu unakula. Kwa hiyo kula mara kwa mara vyakula vya wanga na sukari vinasababisha kongosho kuumia, na kongosho likichoka maana yake halitatoa homoni ya insulini. Kwa hiyo sukari itarundikana kwenye damu, na hapo tunaanza kusema una tatizo la kisukari. Lakini sababu nyingine inayosababisha kisukari ni mwili kushindwa kutumia insulini ipasavyo. Mwili kushindwa kutumia insulin ipasavyo. Hii tunaita insulin resistance. Insulin resistance. Lakini sasa mwili ukishindwa kutumia insulini ipasavyo, maana yake kuna kuwepo na mlundikano wa sukari kwenye damu, na hapo ndipo kisukari huwa kinazaliwa. Kwa hiyo mnaona hapa sababu za kisukari, hakuna mafuta hata kidogo. Tuje kwenye moyo. Moyo, changamoto za moyo nyingi zinasababishwa na aidha mwili unapobeba mafuta mengi yatokanayo na wanga na sukari, huweka hayo mafuta kwenye mishipa ya moyo. Kwa hiyo kuna kuwepo na msongo, moyo unatumia nguvu kubwa sana kupampu damu, kwa sababu kwenye mishipa kuna mafuta yaliyotokana na matumizi ya muda mrefu ya wanga na sukari. Lakini pia kingine kinachosababisha magonjwa ya moyo ni mishipa ya moyo kuziba. Kwa hiyo mishipa ya moyo ikiziba, moyo hulazimika kutumia kusukuma damu kwa nguvu kubwa sana. Kwa mwisho wa siku moyo unaweza ukatanuka, na mwisho wa siku unaweza ukapata matatizo ya moyo, kufeli ghafla. Kwa hiyo unaona kwa kifupi haya magonjwa yote hakuna sehemu tumeona yanasababishwa na mafuta, ila tumeona 99% yanasababishwa na wanga na sukari. Wanga na sukari. Kwa hiyo unatakiwa kudhibiti wanga na sukari. Yaani hamna haja ya kudhibiti mafuta, hapana, labda yale mafuta mabaya, lakini una haja ya kupambana kwa bidii zote kuachana na wanga na sukari. Achana na vyakula vya wanga na sukari, vitakuletea matatizo.